So Mungu akusaidie, akupe neema yake, ujue vile utaishi na yeye na ujue ya kwamba wewe ndio chombo kamili cha kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Ukijiharibu, umeharibu neno la Mungu. Unapojijenga, umejenga neno la nani? Na uwe na imani kwa Mungu aliye hai. Kila jaribu linalokuja kwako Mungu atalishinda. Bwana Yesu asifiwe. Tumeanza mwaka na unaendelea. Sasa tuanze mwaka na imani. Na usiyumbayumbe katika imani yako. Ikifika mwezi wa 3 wa 4 utakuwa unafika hata kwa mchawi, mchawi ndiye anakutoroka badala ya wewe kumtoroka. Ni imani tu. Hamna kitu utakuwa umetenda, hata hutamuongelesha. Yaani yeye anapoangalia tu ndani yako, anajua huyu mtu atishiki na mimi, amewachana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Amewachana na wewe kabisa. Mchawi hata kuroka akijua ya kwamba hautisiki na yeye. Hiyo liweke kwa maanani. Lakini ukimuona unateseka, hapo umefungua roho ya uoga. Sasa hizo spaki zake zinafanya nini? Hizo TNS zinaanza kushika. Maovu ya kwake inaingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukikonjeka tu unasema huyu Mama Lucy. Mama Lucy huyu ndio aliongea kwangu, sasa mimi ndio nafanya nini? Nateseka kwa ajili yake. So endelea kumuita Mama Lucy kwa sababu na anakutesa, na Mama Lucy na anafurahi kwa sababu anajua kuna jambo anafaa. Lakini tembea na Mama Lucy na ujue ya kwamba hanitishi. Na hanitishi kabisa. Hamna kitu, nitatembea na yeye. Mwalimu wangu ananiambia ukikaa na mchawi na ujue kweli ni mchawi, ukitoka mwambie mtoto wangu unilelee. Yeye mpe mtoto alafu yeye akulelee wewe utoke uwe. Uende safari. Yaani atakuwa anaangalia kwanza mimi mwenyewe ndio nimepewa. Hawezi roka mtoto. Ataroka na amekuza mikono yake. Utamrokaje? Hawezi kumroka. Wewe mwachie, mwambie nishikie mtoto. Wale wa nyumbani wanasema kwamba akitembea wale wa macho mazuri wale, si ndio? Wakati anapotembea nasema akifika kwa boma, wazazi ambao wana ujasiri wanatangulia kuwapatia watoto. Watoto wanabeba. Mbona mtoto atakufa? Hawezi, akikuza tu hivi mtoto hawezi kugonjeka. Lakini unachomoka na mtoto macho yake imepita tu hivi imefanya nini? Ameenda na mtoto. Wewe mfesi tu akuja abebe. Yaani umemshinda, yaani hakutishi na hakufanyiki chochote. Tusimame.